Lakini kunayo hii ya Voi Msau, anauliza MP wake wa pale Mwatate anaitwa Andrew Mwadime, rafiki yangu wa karibu, na MCA wa Ronge Ward, anawauliza jamani, huku mwaonaje? Philip wa bodaboda, nimekuona ndugu yangu na nimekupata kwa njia sambamba zaidi. Kuna mmoja anasema kwamba amsha kiongozi na amsha gavana 003. Huyu ni Shedrack Kitili, nikiwa Malindi. Sasa unajua unamwamsha, unamwambia namna gani, ungependa afanye nini? Itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa unamwamsha unamwambia kitu fulani, sio? Huyu anasema amsha kiongozi tafadhali, amsha MCA wa Kolwa Central Ward Omondi Olwal, barabara ya Tido Kunya haipitiki na iliwekewa pesa in the last financial year. What happened? Hii pesa ilikwenda wapi? Kandarasi ilipewa nani? Alright, ndio maswali ambayo anauliza huyu mkazi wa eneo lile la Kolwa Central Ward kule. MCA Omondi Olwal, kazi kwako my friend. Tutaanza kuwapigia simu hivi karibuni. Mmoja anatuma ujumbe pale pia anasema kwamba amsha kiongozi na amsha kiongozi MCA Solai Ward Melvin Kutol anasema he is really sleeping na godoro amejifunika ni mpya sana, akicheza akicheza tutamtupa nje. Prince Jere, alright, anasema namna hiyo, lakini hujasema amelala vipi, ni kazi gani ungependa afanye? Unajua usije hapa pia kuamsha kiongozi kuja kumharibia mtu jina tu, useme amelala aje, ni kazi gani unasema kwamba amelala nayo? Huyu mmoja anasema kwamba amsha kiongozi, naitwa Agri kutoka maeneo ya Kakamega, Lurambi sub county, Shieywe ward. Anasema huyu MCA wetu Job Mwanto heri ajiuzulu kabisa, barabara ya Koromatangi ni mbaya sana, pia na Bongo Shikambi Road akipigiwa simu anasema mhindi amenikula kazi. Alright. Anasema namna hiyo. Huyo ni Alushula Gilbert, thank you so much kwa ujumbe wako mfupi pale. Kuna mmoja anasema amsha kiongozi AlexNaJalas Kisauni MP Alimbogo, barabara potholes kibao, and after raining kuna kuwa na blockage pale, drainage system ni mbaya. Huu ni Kevin Were wa Bakarani. Jamani, Alimbogo, hii barabara pia mimi mwenyewe naijua jamani, ni mbaya. Ni aibu kwamba mwaka nenda mwaka rudi, mvua ikinyesha tu ni mafuriko, ni aibu jamani. Do something angalau watu wa Kisauni wakukumbuke. Ali waniangusha mtu wangu. Do something. Tuma SMS.
Pale Kisauni.
Tuma SMS katika 20005 20005 20005. Leo tunaamsha viongozi wetu katika maeneo yote kote nchini. Unatuma SMS pale, unaanza kwa neno amsha kiongozi.
Sidhani shida kubwa ya Kisauni hata ni barabara.
Ndio.
Mi nadhani security hata ndio
Security ni issue kweli, ni issue kubwa kweli kweli, lakini unajua sasa hivi kunanyesha sasa, kwa hivyo barabara zina ndio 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 ndio
security ndio issue kubwa, manake hata muwe na barabara na kuna security, haina haja. Mimi nilipo, unakumbuka juzi tukiwa tu Kisauni, unapita hivi unaona vijana, unajua hapa naye kukinuka kumenuka.
ndio ndio kikitoka ndio hakuna nuka
Na naomba vijana wa Kisauni jamani, there's much more you can be able to do.
ndio ndio yes
Kuna mengi tunaweza fanya, unanielewa?
yes kabisa
Mashughuli tu za vijana pale, car wash hapa na pale, kamkahawa mshikane, unajua ile kukaa tu na kukula miraa na mogokaa na pale mtaani na maunga.
Na mogoka na kuvuta bangi na mabugizi na maunga
Jamani, vijana wa Kisauni hatuko hivyo, hatukuzaliwa hivyo. Panua macho, panua macho, fungua macho uone mbele.
tena kwa mpigo zaidi.